Tuache watoto wasome, tupeleke watoto wasome, tusiwabague wa kike na wa kiume. Watoto wa kiume ni wazuri wakisoma, lakini wa kike ni wazuri zaidi wakisoma. Sisi tuna rekodi. Nilikuwa nazungumza zamani na wenzangu wakati tumetoka kuoaoa, tunawaambia jamani, mtuambiane hapa sasa hivi, akitokea baba mzazi ametupigia simu, sisi wote hapa baba zetu wazazi wametupigia kwamba wanaume wako hospitali, alafu wakwe zetu wakatupigia wakasema wamemisi kula nyama. Tunatuma hela kwanza wapi? Tunatuma kwa nani? Ukweni, si ndio? Tunapeleka ukweni ili mambo yetu huku nyumbani yakae sawa sawa. Lakini mabinti ndio mmojawapo yule umemuoa, anakuvuta upeleke wapi? Kwao. Sasa kama wewe ndio mzazi na niliyeoa ni mimi, nani ananufaika kati ya mzazi wangu mimi na mzazi wa mke wangu ambaye ni wewe? Sasa waandaeni mabinti wawe wake wazuri wa watoto wetu, watengenezeni mazingira wawe wake ambao wanawawajibisha watoto wetu kuwahudumia ninyi zaidi yetu sisi, na sisi ndio matamanio, kwa sababu utaona tija ya mtoto wa kike mapema. Wapelekeni shule, acheni kuwaozesha mapema, acheni kuwatengenezea mazingira ya kuwa watumishi wa wengine huko mbeleni. Tukimkatisha masomo, tusipomjengea msingi mzuri wa masomo, tunamtengenezea kesho yake ngumu sana.